Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumerudi katika hapa sehemu ya Karai. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo tumeifanya kubwa sana. Hii ni mchanga ambayo yani ni sad ambao tunafanyia kazi. Nitaonyesha Waislamu na mahali tumefikisha, na hapa kuna mawe ambayo limebakia kidogo ya kutumika kwa josho ambayo niwaambia atakuwa nikiwapatia update kila wakati. Tuangalie ambayo ni shughuli gani tumebakisha hapa inshallah. Ndio tuone harakati tumefikisha wapi, manake kuna juhudi hapa inatakikana kidogo. Josho yetu ndio hii. Alhamdulillah kwa wale ambao walichangia tukapata mabati, mabati tusaweka tayari, ndio hii namna mnavyoona mabati tayari tumeweka. Sasa kitu ambao tumepungukiwa nayo sana Waislamu ni kupiga plasta hapa, na sadu umeona tuko nayo pale. Kitu ambayo inatulet down sana ni simiti. We need 20 bags of cement. 20 bag of cement ambayo moja bag moja bei ya hapa vyenye nimeelezwa ni almost 730 hapo hivyo ndio bag moja. So zikija bag ambao ni 20 zinakuja 15,000 Kenyan money, almost 15,000 Kenyan money. Tukipata 15,000 Kenyan money tutakuwa tumepata simiti ya kupiga plasta hapa hii eneo yote. Manake umeona mawe imewekwa, inatakikana tupige plasta. So plasta, na hapa kuna shughuli zake zitafanyika. Alafu tunahitaji tukipata hiyo 20 bags ya cement ambayo itatugharimu 15,000 Kenyan money. Tukimaliza hiyo tunahitaji kitu inaitwa red oxide, ile red oxide ya kuweka chini ya floor tunahitaji hiyo ambayo gharama yake pia tutawapatia yote. Alafu tunahitaji kuna hizi grill ambazo zinatakikana zifanyike hizi. Hapa inawekwa grill moja ni chuma ambao wale wanajua mambo ya chuma zinawekwa grill hapa ndio inawekwa, kwa sababu hapa ni josho hapa. Ikiwekwa grill na hapa tunahitaji grill, na hapa hivi ni sehemu tatu, na hapa pia tunahitaji grill inawekwa. Naam, tukimalizia hiyo, tukipata hizo grill zikiwekwa na hii shughuli na reba yake yote tumefanya hesabu yake yote, na hesabu yake ambayo tunahitaji kwa sasa ni almost 50,000 Kenyan money. At least 50,000 Kenyan money itakuwa imetupatia kufinish. Unajua kazi ya finishing ndo inakula pesa sana. Nahitaji almost 50,000 Kenyan money. Those 50,000 Kenyan money will make us easier to finish our work here in this Josho inshallah. Na hapa tunataka kujenga hizi nini? Tunajenga cupboard hapa ya kuweka sanda hapa hivi, itakuwa na cupboard ambayo tunataka because of putting some sanders here. Yaani sanda inawekwa nini, vitu yote inawekwa hapa. Manake jeneza yetu tutakuwa tukiweka hapa na pale ndio josho itakuwa. So far hapa napo tutahitaji, hapa ni kuna mifereji mara mbili hapa. Kuna basin tunahitaji pia hapa pande hii, lakini hii pipe ya pande hii ndio itakuwa ya kuosha hapa maiti. Sasa akiwa hapa, hii ndio itakuwa ya kuosha, ambao tunataka iwekwe ile, kuna mashini ya kuosha ambayo inaweka maji inakuwa warm. Waislamu wengi nyinyi mnajua mtu akifariki maiti inatakana sio maji iwe moto zaidi na sio maji iwe baridi sana, manake anaumia kwa ile kung'olewa roho na malakul maut, yani anaumia mkiweka maji ikiwa baridi sana. So inahitajika kuna ile nini tutaangalia nayo hiyo gharama yake tutaiangalia, hii iko kando, lakini tutaangalia hiyo mfereji yake kutoka hapa mpaka hapa, alafu ile ambayo inaleta heat, yani inakuwa iko warm na sio moto zaidi, hiyo taangalia inshallah, manake lazima tuikague kwa duka. So far we need almost 50,000 Kenyan money, and we don't have anywhere to go except we come to you Muslim, our brothers and sisters in Islam, so that you can assist us. Tujaribu kumalizia hii josho ambayo ni ya kusaidia watu wakifariki mahali watakuwa wanaoshewa, alafu mtu anachukuliwa anaenda kustiriwa. Nikirudia tena because hii hapa ni mashambani, ni mashamba ambao kuna akwali ni nzito sana. Manake tukimaliza maliza hizi kazi nitakuja pia tutalete habari ya mzee, msikize historia yake naye, manake yeye ni mtu wa kusilimu, lakini kapitia mambo mengine mazito sana. Lakini hayo tutakuja baadaye tukimaliza kwanza hii, tukimaliza tutazungumzia inshallah. Adhana ndio hiyo. Naam, Waislamu ndio nawaambia, ukiangalia pande hii mlango tayari tusaweka, ndio hii tayari mlango ndio hiyo. Mashaallah, alhamdulillah kwa wale wote ambao wanajitolea kwa hii shughuli. So mahali tumebakisha ni hapo hapa tu, kunaongezwa mawe kidogo hapo ndio izibe, na hapa hivi hapa kwa hii kona, wale ambao wanaangalia, you can see we have some spaces here, so kunaongezwa kidogo. Alafu we have spoken to the fundis, reba yao ambao wametuambia watafanya hii kupiga prasta yote, na pande ya nje pia kunapigwa prasta hapo mbele na pande hii. They need almost 24,000 for their reba peke yake. So that's our request for you brothers and sisters in Islam. Tunaomba kwa unyenyekevu sana assistance yenu, uwezo wenu, tupate hiyo 50,000, manake hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Hii sehemu nimewaeleza Waislamu ni sehemu ambayo pande ya baadhi, yani pande ya ushago vijijini, tunapata shida sana, hususan sisi Waislamu wa kusilimu, because a lot of effort ya Wakristo iko pande hizi, yani wana uwezo mkubwa sana, na namna mnavyojua nchi ya Kenya, ukiangalia rais, makamu, nani, wengi ni Wakristo. So and they are giving the support to the churches. Makanisa inakuwa na nguvu sana, na sisi Waislamu huku mashambani hatuna watu wa kutupa support, tunakuwa tuko chini sana, tunakuwa yani tuko chini sana, mambo mengi hatujiwezi. So yeah, na mambo yanayohitajika ni makubwa, so sometimes tunakuwa na hard time ya kusucceed kwa yale mambo ambayo tunahitaji. So that's why we are crying for you brother and sister in Islam, ambao mna uwezo, mnajua kabisa hapa tunaweza, walai mtupatie assistance. Tumeanza kule mbali na tumemalizia, tuko kumalizia malizia. So just 50,000 kwa yule ambao ana uwezo. Kwanza hiyo tukipata tufanye finishing ya hii mahali itakuwa tumelemewa tena, tutawaeleza ni hapa na hapa. That is our big request for you brothers and sisters in Islam. Tunataka just 50,000 tumalizie hii kazi ndio tuweze kuendelea mbele inshallah. Na nadhani Ali, Sheikh Ali naye utaongeza kidogo, alafu tueleze Waislamu inshallah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, ilaah asaa mahad iyo shukri leh. Allihii ina abuuray oo muslimnimadana ina siiyey ayaan ku mahadinaa. Maanta waxaan taaganahay masaajidkii oo aan u soo gurmanay annagoo idil walaalaheen muslimiinta oo idil u soo gurmadeen. Halka aan taaganahay waa meeshii qolkii meydka lagu dhaqi lahaa. Qolkii jiingadii waa la saaray, maasha Allah. Gabar walaasheena lacag la baxday, jiingadaasay saartay. Qolka waad aragtaan, wax badan baa u dhiman, shamiintaa u dhiman oo 20 kartoona ama 20 jawaan ah ayaa u dhiman. Waxaa u dhiman wax la yidhaha plasta u dhiman. Daaqadaha waad u jeedaan, biro oo griilo ayaa loo baahan yahay. Waa 3 daaqadood oo meeshii ventilationka laga heli lahaa ama hawada ay kasoo geli lahayd. Biro gariilay u baahan yihiin. Birahaasna waa in lasoo sameeyaa, meesha la geliya, qarashaa loo baahan yahay. Qarashkaas muslimiinta laga rabaa inay bixiyaan oo Ilaah dartiisa ula baxaan. Dhulkan hoos waa aragtaan, sagxaddii wuxuu u baahan yahay nashnashuu u baahan yahay, Iyo derbigiisa salaaxiduu u baahan yahay. Waxyaabahaasoo idil qarashaa loo baahan yahay. Qarashkan ayaa muslimiintaan u bandhigaynaa. Ayaa hore waxaan idhi tiles aan u baahannahay, masaajidkaan uga baahannahay. Tileska ilaa hadda lama helin, laakiin waxaan doonaynaa horta tileska qarashkiisu wuu iska babadan yahay, 170,000 meelahaasay ahayd iyo wax la jiraan. Wax qof muslim xataa na yidhi intaasaan ku darsan karaana ma jiro. Marka waxaan isnini horta midaan yar maan dhammayno, 50,000 ilaa iyo 55,000 aa ku baxaysa meeshaan. Qof allaale qofkii na daawanayo ama na dhegeysanayo, walaalayaal, aan dhammayno, wax yaraa noo haray. Intaa yaroo noo hartay, shamiintadaas iyo leebarka fuundiyaasha iyo daaqadahan iyo tuubooyinkan yaryar oo biyaha iyo qalabkii biyaha kuleyn lahaa marka meydka la dhaqayo, biyaha xoogo yara qandaca meydka lagu dhaqaa. Qalabkaasna waa doonaynaa inaan horta aan dukaamada aan tagno soo ogaana beeciisii. Marka walaalayaal, hadda qarashka loo baahan yahay walaalkeen wuxuu inoo sheegay in 50,000, hadday kor u boodo 5,000 aa ku darsamayso, 55,000, 56,000 meelahaas waa. Marka walaalaheen muslimiintaan u bandhigaynaa, nin allaale ninkiina dhegeysanayo Ilaah dartiisa ha ula baxo. Maanta adduunkan joognaa waa ka tegaynaa, Ilaah hortiis wixii aan la tegi lahayn aan samaysano. Ileen xoolaha Ilaahayna siiyey inaan ku munaafacadno oo aakhiradeena aan oga shaqaysano ayuu Ilaahay inoo siiyey. Marka aakhiradeena aan oga shaqaysano, adduunkan joogjoog wanaagsan Allah idin siiyo, aakhirana Janatulfirdows Alla idinka waraabiyo. Walaalaheen, qof allaale qofkii ina maqlaayo, sadaqadaasaa loo baahan yahay, waa sadaqatuljaariya. Ilaah dartiisaad ula baxaysaa, Ilaah hortiisa aan wax geysano. Waxaad ula bixi kartaa hooyada oo dhimatay ama aabbaha oo dhintay ama walaasha ama walaalka ama qaraabadaada kuwii ilaah xaqa hortiisa taagan, kuwaasaad ula bixi kartaa, ama adiga horumarsan karo Ilaah dartiisa ula bixi kartaa. Marka walaalayaal, xoolahan Ilaaha ina siiyey, Ilaaha dartiisa aan ula baxno, jannada Ilaaha aan gadanno, aan xooluhu Ilaahay ina siiyey aan ku gadanno. Intaas ana kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.